Iringa kuchanya, wakina mama moto moto, wazazi uchungu wa mwana, vijana vijana raha, Samia Samia raha. Asante sana ndugu zangu Wanairinga wenzangu, naomba nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kuja kwenu kwa wingi kufanya mapokezi haya kwa ajili ya mbunge. Hamji kumpokea Ngajilo, mnapokea mbunge. Semeni mbunge, hilo ndio la muhimu. Wamesema kwa herufi kubwa kabisa. Masuala ya uongozi ni masuala ya kimungu. Upende usipende, ulitakiwa uwe na mbunge, ndio Mungu alivyoandika. Kwa hiyo mbunge mwenyewe ndio huyu hapa, kasimama hapa mbele yenu, amekuja na anawashukuru sana kwa kujitokeza siku ya leo. Naomba kwanza nianze shukrani zangu kwa Chama cha Mapinduzi. Tangu mchakato unaanza wa kugombea, baadaye tumeenda mpaka tume ya uchaguzi na hatimaye uchaguzi umefanyika na wananchi wengi wamekiunga mkono Chama cha Mapinduzi kwa kukipa asilimia nyingi sana. CCM oye! Ninawapongeza na ninawashukuru kwa namna mlivyojitokeza kwenye vituo vya kupigia kura. Mlijitokeza kwa wingi, mlijitokeza kwa wingi sana, na hapa ushahidi umeonyeshwa na mwenyekiti amesema mbunge wenu mmempa zaidi ya asilimia 94.8. Asanteni sana, ninawashukuru sana. Mmenipa heshima kubwa kwa kunipa kura nyingi. Huo ni mzigo mkubwa, ni deni kubwa mmenibebesha ambalo napaswa kulilipa kwa kazi kubwa kufanya kwenu. Ndugu zangu, niwashukuru sana pia nyie wanachama wa CCM na wananchi wote kwa namna mlivyofanya kazi kubwa ya kuhakikisha Ngajilo anapigiwa kura, lakini CCM inapata kura nyingi. Ndugu zangu Wanairinga, mimi niliyosimama mbele yenu nimekuja kwenu kwa heshima na taadhimu kuwashukuru, kusema asanteni kwanza kwa kushiriki uchaguzi ule na kutupigia kura, lakini heshima mlionipa kwa kura nyingi imenifanya mimi mwenyewe, mimi Ngajilo, niweze kupata heshima ambayo bila nyie nisingeipata, kwa sababu kitendo cha mie kuingia kwenye jengo la bunge siku ile ninaingia napiga hatua tu pale mlangoni, nilijiuliza swali, ni nani walionifanya mimi nikawa hapa? Moyo wangu ukaniambia ni Wanairinga. Sijajipeleka mwenyewe, mimi sijajipeleka mwenyewe jamani, nimepelekwa na kura zenu. Kura zenu ndio sauti itakayokuwa inasikika kule bungeni. Wakina mama wanataka wasikie changamoto zao bungeni. Vijana wanataka wasikie changamoto zao zikizungumzwa bungeni na kupatiwa suluhisho. Watoto pia tunahitaji kuwazungumzia bungeni wapate suluhisho. Niwaombe Wanairinga, mimi ni binadamu, ninaweza kuwa na mapungufu yangu. Mambo mawili muyafanye. Moja, mniombee. Wangapi wanaahidi wataniombea sana? Asanteni sana. Yaani kila mtu kwa imani yake. Ukiwa unaomba hakikisha unamtaja na mbunge. Muombee mbunge, muombee rais, ombea baraza la mawaziri, ombea na Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama tawala. Hapo vipi? Lakini la pili, naomba msinichoke. Msinichoke, mnivumilie. Wakati mwingine unaweza ukawa una changamoto, lakini namna ya kuitatua changamoto yako inahitaji tupitie mlolongo mrefu. Unaweza ukasema mbunge huyu nilimpa tatizo langu hata halitatuliwi.
Linachukua muda mrefu. Ninakuomba wote, ninawaombeni tuwe wavumilivu wakati tunashughulikia changamoto zenu. Iringa mjini hapa tupo watu wengi zaidi ya 200,000. Zaidi ya 200,000. Wanasema population tunaweza tukawa zaidi ya 230,000 sasa hivi mjini tu. Sasa kwa idadi hiyo watu mkija ofisini mkasema changamoto zenu tuzishughulikie kupitia mifumo iliyopo, tunahitaji kupata muda na nafasi. Kwa hiyo mtuvumilie wakati tunaposhughulika na changamoto zenu. Na mimi niliahidi wakati wa kampeni, nilisema hivi, ubunge ni taasisi. Siwezi kuwa nafanya kazi mimi kama Ngajilo ya kumfikia kila mtu, haiwezekani. Ni taasisi inayofanya kazi na taasisi zingine. Mimi nafanya kazi na madiwani. Madiwani mpo hapa CCM oye, nyosheni mikono basi muonekane. Na waona madiwani CCM oye. Hawa ndio wenzangu mimi, tunafanya nao kazi kwenye kata. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo yanaweza yakaishia kwenye kata, kuna mambo yanakuja kwa mbunge, na niliahidi taasisi hii iwe imara, lazima tupate viongozi wa hii taasisi. Nitakuwa na wasaidizi pale ofisini. Wale wasaidizi nitakaowateua, nataka kuwapa message. Siwataji leo majina yao kwa sababu mwenyekiti kuna mambo amenielekeza ya chama ya kufuata ili tuweze kwenda vizuri. Na mmemsikia hapa sasa, tutakuwa na kikao kingine, tutawataja wasaidizi wetu, wasaidizi wa mbunge. Mbunge atakuwa na katibu, katibu wa mbunge. Tunataka tuwe na katibu mwenye uwezo wa kumsaidia mbunge hata kama hayupo jimboni, anaweza akawa anafanya kazi za mbunge. Tunataka kuwa na katibu anayefikika na anawajua wananchi wa Iringa. Sio katibu ukimwambia nenda Mlandege anaanza kuuliza iko wapi Mlandege. Kwa hiyo lazima atakuwa miongoni mwetu sisi wana Iringa, huyo katibu wa mbunge. Lakini hawezi kufanya kazi peke yake. Ninategemea nitakuwa na wasaidizi wengine. Tutakuwa na makatibu wasaidizi wawili. Tutakuwa na katibu msaidizi anayeshughulikia masuala ya siasa. Yeye kazi yake siasa, kuunganisha chama, kuunganisha viongozi na kufanya kazi zote zinazohusiana na mbunge za siasa. Lakini tutakuwa na katibu msaidizi anayeshughulika na masuala ya kijamii, mambo yote ya kijamii, shida na raha za kwake. Atakuwa anamsaidia mbunge kwenye hilo eneo. Shida na raha zote za Wanairinga atakuwa anafanya yeye. Lakini ofisini kwangu kutakuwa na dawati la wanawake. Tutamteua mwanamke mmoja mwenye uzoefu wa uongozi na anayewajua wanawake wa Iringa, awe anasaidia kusikiliza kero za wakina mama, awe na uwezo wa kuzichakata na kumwambia mbunge kile ambacho wakina mama wanataka. Mie nikijifanya nawajua sana nyie wakina mama, nitakuwa muongo. Lazima awepo mtu pale ofisi ya mbunge ambaye atashughulika na mambo ya wanawake. Hilo litakuwa ni dawati la wanawake ofisi ya mbunge. Kwa hiyo tutapata mtu atakayesimama na hii ofisi. Na hii taasisi inayozungumzia itafanya kazi kwa karibu na viungo vingine. Hivi karibuni tunaenda kupata meya, tunaenda kupata naibu meya, tunaenda kupata baraza la madiwani ambalo litaanza kazi. Tutafanya kazi karibu na uongozi wote wa halmashauri, akiwemo mkurugenzi wa halmashauri, mkurugenzi wa manispaa. Lakini tutafanya kazi na maafisa watendaji wa kata, kila kata, pamoja na madiwani. Tutafanya kazi Na wenye viti wa mitaa wote, wenye viti wa mitaa mtakuwa sehemu ya ofisi ya mbunge. Nyinyi mtakuwa marafiki zangu sana, na kuonyesha urafiki huo tayari napanga kikao na nyie cha kwanza kabisa, nafikiri ndio kitakuwa mimi na nyie wenye viti wa mitaa, kwa sababu nataka tuanze kuzungumza lugha ya wananchi, mimi na nyie. Tutengeneze mawasiliano mazuri. Wewe ndio unajua pale kwenye mtaa wako changamoto na mafanikio ya mtaa wako vizuri. Nataka tuende pamoja, na hata ninapoenda mimi bungeni nakuwa najua nimeacha ofisi ya watu imara, katibu imara na wasaidizi wengine, nimewaacha madiwani, lakini nimeacha wenye viti wa mitaa ambao wamoja na wanawasaidia Wanairinga. Lakini niwaombe mabalozi, msinichoke. Mabalozi wa CCM, nawaomba muwe kiungo kimojawapo cha ofisi ya mbunge. Mniruhusu nifanye kazi na nyie. Tutafanya kazi kwa karibu sana. Na wale wajumbe wenu tutafanya nao kazi vizuri sana. Ninafahamu kuna wakati mwingine mwenyekiti, huwa inatokea tunawataja mabalozi tunasahau kwamba mabalozi wana wajumbe wao. Hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana wajumbe wake, si ndio? Sasa tukiwa tunaongea tunasema tu mwenyekiti, alafu tunasahau kwamba kuna wajumbe. Hiyo sio sawa, au sio? Lazima nao tutambue nafasi zao, tuwape nguvu, tufanye nao kazi. Hapo vipi? Huyo ndio anaitwa Ngajilo, mbunge wenu. Ndugu zangu Wanairinga, leo tumekutana hapa kuja kumpokea Ngajilo, kuja kumpokea mbunge. Yale matarajio ya Wanairinga, wanatarajia mambo mazuri kutoka kwa mbunge wao na kwa uongozi wote nilioutaja, kwa mshikamano. Hayawezi kufanikiwa kama hakuna amani. Kama hakuna nini? Lazima tuwe na amani katika manispaa yetu, ndipo mambo ya maendeleo yatakuja. La sivyo mtasababisha mbunge, madiwani, wenye viti wa mitaa na hata mabalozi wakajifiche, wasubiri vurugu zitokee, zikiisha ndio wajitokeze. Amani ni tunu yetu na ni tunu tunayohitaji sana. Wangapi wanataka kuwa na amani Tanzania? Wangapi wanamuunga mkono Dr. Samia katika kuilinda nchi hii na kuifanya iwe na amani, na isitokee kamwe yale yaliyotokea wiki kadhaa zilizopita? Mimi sipendi kuyazungumzia zungumzia kwa sababu wanasemaga maneno huumba. Unaweza ukazungumzia zungumzia tena yakarudi. Mimi sitaki kuyazungumzia kwa sababu kwanza siyapendi kabisa. Sipendi kabisa mambo yale. Na naamini hakuna anayependa vurugu. Hakuna anayependa vurugu. Ni kweli kila mtu ameguswa kwa namna moja na zile vurugu. Kuna watu wenzetu wamepoteza ndugu zao. Tumepoteza ndugu zetu. Wapo wenzetu waliopoteza mali. Wapo wenzetu wamefilisika kabisa. Mimi nimepokea simu nyingi sana za watu waliopoteza mitaji. Wamepoteza watu mitaji yao, biashara zao. Hali ni ngumu. Zile siku, ile wiki ile ambayo tulifungiwa ndani, lockdown, si ndio? Inaitwaje? Lockdown, au sio? Nadhani tulipata message Wanairinga, tulijifunza kamwe isirudie tena. Jambo lile sio zuri. Ninapaza sauti hii kama mbunge wenu, na waomba jambo lile lisirudie tena. Tumeleta mfano mbaya, ni mfano mbaya. Hivi mnaelewa? Tathmini inaonyesha maeneo yaliyotokea vurugu, miji iliyotokea vurugu ni kama miji 7 hivi, 7 tu ndio zimetokea vurugu kubwa. Ila watu wa propaganda bwana wanasema nchi nzima kulikuwa na vurugu. Sio kweli.
Walichagua maeneo ya kufanya vurugu. Walichagua Dar es Salaam, wakachagua Mwanza, wakachagua Mbeya, wakachagua Iringa, mmenielewa, na Arusha. Hawakuchagua Tanzania nzima. Mmenielewa? Wamefanya mambo mengi ambayo hatuwezi kuzungumza kwa sababu mengi hatupendi ya kuyazungumza kwa sababu hakuna anayefurahia vurugu. Tunajua yaliyotokea na rais ameyasema. Kuna uchochezi mwingi umefanyika. Mimi nasema hivi, naungana na wote waliozulika na hizi vurugu, kwa maana ya vifo, kwa maana ya kupoteza mali, kwa maana ya madhara yote yaliyojitokeza. Hatupendi hayo mambo yajitokeze. Ndio maana Mheshimiwa Rais wetu amesema tuwe na tume ya maridhiano, tusikilizane, tumalize mambo yetu kama ilivyo mila na desturi za Watanzania. Tukiwa na jambo tumetofautiana, tunakaa mezani, tunazungumza, tunalimaliza. Wangapi wanamuunga mkono Dr. Samia kwenye hilo? CCM oye! Iringa safi! Ndugu zangu, tuna kazi kubwa ya kuijenga Iringa. Iringa ina changamoto kubwa ya mabarabara, changamoto kubwa kabisa. Na mimi nilipokuwa bungeni pale, sio tu nilienda kuapishwa, nimeshaanza kutengeneza connection. Semeni connection. Nimeanza kutengeneza connection. Nimeshaanza kuongea na waziri wa miundombinu. Alipochaguliwa tu nikamfuata, nikamwambia ndugu yangu Ulega, Abdalla Ulega, barabara Iringa, tunaomba barabara. Nimeshaanza kuzungumza naye na mtanisikia tutakapoanza bunge la Januari. Huko kutakuwa na maswali na nimeshaandika maswali. Yaani wanasema Ngajilo, mbona una spidi hivi? Nimeshaandika na maswali ya kuiuliza serikali, ni lini mtaanza kujenga barabara za mitaa ya Iringa mjini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais si aliahidi, sasa si wanatakiwa watekeleze? Na mawaziri wetu ndio askari wa miavuli, au sio? Wanatakiwa watekeleze. Kwa hiyo nimeshaandika na swali, mtalisikia. Lakini tuna changamoto zingine ukiacha hizo, tuna changamoto za mitaji ambazo kwenye mikutano yote ya kampeni nilikuwa nikiwaambia tunaanza sasa semina za ujasiriamali. Tutaanza kwa kasi, kata kwa kata, lakini vile vile tutakuwa na namna ya kuwawezesha vijana na wanawake, wakina mama, vijana na wote ambao wanataka kujiendeshea shughuli zao za ujasiriamali. Tumejipanga vizuri. Hiyo connection niliyoanza nayo itawasaidia na itatusaidia Iringa yetu kwenda mbele. Na niwatangazie, nitakuwa na ziara ya kuwashukuru kwenye kata zenu. Nitakuja hapa leo, yalikuwa mapokezi tu, msiseme kwamba Ngajilo leo ndio mwisho wake hapa. Hapana, ninakuja kwenye kata zenu, ninakuja kuzungumza na nyie kata kwa kata. Na mimi staili yangu ya ziara haitakuwa ya zimamoto ile ya kuja sijui kwa siku unapanga ratiba kwa siku moja utembelee kata tatu. Mimi nakuja, tunakaa siku nzima, ikiwezekana tukae mpaka usiku na niamkie siku ya pili. Kata zote lazima nitalala. Eti hakuna vitanda huko? Kata zote nitalala. Nakuja kwenye ziara, naombeni mnipokee. Naombeni mnipokee. Kwa hiyo ratiba itatoka muda si mrefu. Tutakapomteua tu katibu wa mbunge atatoa ratiba ya ziara, mtaiona na kazi itaanza mara moja. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. CCM oye! Iringa kuchanya! Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa mbunge, makofi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele. Sisi.
Asante. Chupa tafadhali, DJ endelea. Chupa, chupa, chupa.